Sasa nyewe mpango hamna.
Lazima kila mtu aseme. Au kilazi hivi kwa kilazi hivi. Ingiza katikati, ingiza katikati. Hii kinyenyua kikae katikati hapo. Nyenyua, nyenyua kabisa. Ingia hapa. Au kitoshi.
Na hicho wanatoa. Kingine bado kimoja.
Sogeza nyuma kwako. Sogeza nyuma na hicho hapo chote vitoke.
Arnold, utaviacha hivi njiani. Arnold, yani hivi vitu yani lazima hapo.
Kimoja tukishaachwa.
Ah ah. Sasa wewe Arnold, watu wanapakia vitu kwa gari yako umetulia. Ulitakiwa fast yani wenyewe wanakuja, wewe ndio mwenye gari yako ujue unapangaje. Vile hivyo utaviacha vyote.
Vyote vinabaki. Hivi vitakiwa vikae kama nani?
No, hivi yani akisimamisha hapa.
Vingine vinafaa, vingine havifai.
Waite waje kwanza chap chap.
Hawa vitu wataitoa wapi yangu?
Oya, ita wenzako chap chap, shusha vitu kwanza. Arnold, hivi vitu watakiwa vishushe first, usimamishe haya mapipa alafu hivyo.
Umesikia babu? Hebu waite jamaa msaidiane. Hiyo kofia leta mchukue.
Haya.
Leo ni siku nyingine ya viwanda vya leo. Tumetembea viwanda 6 na kiwanda hiki tulikuwa tumeahidi kukifungua leo, na baada ya vitu fulani kutuambia vimekuwa tayari, lakini tumekuta haviko tayari. Tunataka watu wote wavae hivi. Wametuwekea uniform kama 6, walidhani mimi nikifika hapa nitasema sample tu. Kwa hiyo bado kuna vitu vya kutekeleza. Sasa namalizia kwa kusema nimwachie OSHA, watakapokuwa wako tayari ataniita niweze kuona nini kinaendelea. Kwa hiyo sasa tuache mikononi na mambo tuliyoongea unayajua. Viti tumekuta walinunuziwa vya wizi vya shule ya Kilangalanga sekondari, tumekuta hakuna mahali pazuri pa kulia chakula na mambo mengi ambayo nadhani TV imeonyesha hata hapo nyuma. Kwa hiyo tunachoomba HR kwa wawili, hebu waeleze sheria za Tanzania. Ukishawaeleza wakikataa, mseme kwamba hiki kiwanda tukifunge kabisa. Haina maana tukifunga kiwanda kimoja katika 200 Tanzania itakosa mapato. Na hatutaki mapato ya udhalilishaji. Tunataka mapato yanayoenda sawa na sheria zilizowekwa na nchi. Kwa hiyo.